Asante kwa mgeni wetu rasmi na msafara wake. Asante kwa padre kiongozi wa parokia na asante kwa watawa, ndugu viongozi wa halmashauri ya walei. Asante kwa walimu wetu makatekista na kwaya zetu zote, na hasa kwaya iliyo rekodi. Tunaomba Baba ubariki matunda haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya.
Kanisa, ndugu zangu, kwa watu mnaofahamu kobokanda boito bonoiga, kanisa ndio limeleta igento kirabo kulito kubiriki goborabu. Sawa sawa. Wasomi wote wa zamani ukienda wakina Profesa Manamba Binagi wale kina nani mapadri hapa, si yupo Padri Chegere, si ni wa hapa? Mimi nimesoma kwenye chuo cha kanisa. Degree yangu ya kwanza nimesoma chuo cha Mtakatifu Agustino, St. Augustine pale Mwanza. Nimesoma na bwana mmoja kwao ni hapa anaitwa Boni, saizi yuko Marekani. Alphonse Boniface. Tumesoma naye darasa moja. Kwa hiyo kanisa, kila unapoitwa kwenda kufanya kazi ya kanisa ni kwenda kuongeza mwanga zaidi kwa watu. Unapoitwa kufanya kazi ya Mungu ni kwenda kuongeza mwanga, elimu zaidi kwa watu na umuhimu wa kuwa na maisha bora. Father, nchi yetu hii ni nchi ambayo imejaliwa sana rasilimali. Hii ni nchi ambayo mimi nimezungumza nikiwa mbunge na nitaendelea kuzungumza mpaka siku Mungu atakapochukua uhai wangu. Hii ni nchi ambayo rasilimali zetu, madini yetu yangetumika vizuri, watu wengi mngekuwa na maisha mazuri, mngekuwa matajiri. Miongoni mwa kazi ambayo kanisa inapaswa kufanya ni kupeleka elimu hii kwa jamii. Nilialikwa kwenye Kigango, nafikiri ile parokia ya Nyamwaga pale, wakati wanafanya fundraising ya kujenga lile kanisa, na alikuja Askofu Msonganzira, na napenda nimnukuu, alisema hivi: tuchangiane wenyewe katika kazi ya Mungu kuliko kuunga mkono wanaolazimisha ushoga. Dunia hii watu wanapotoa misaada wanakuja na masharti mengi, lakini sisi ni Watanzania, tuna miiko yetu, tuna tamaduni zetu. Sio muntu achira ko hayaga antu kidogo aragotebia mpaka akili yake anavyotaka wewe ubehave kwenye maisha yako. Ndio maana mimi nimesema popote nitaenda kufanya kazi ya Mungu. Tuna matatizo hii Tarime. Tuna vijana wetu wanauawa, na hili Father na kuomba sana mlizungumze. Mimi nimesema na wote tupaze sauti. Haya madini hapa Mungu hakuyaweka kwa bahati mbaya hapa Nyamongo. Aliyaweka kwa ajili ya watu wa Tarime na watu wa nchi hii. Lakini kila siku, hata jana amepigwa kijana risasi anaitwa Pasco Marembera. Kila siku watu wanauawa hapa Tarime. Pande ule wa mbuga ukianzia Nyanungu mpaka Gibaso watu wanauawa. Ukienda hapa Nyamongo watu wanauawa. Ndio maana kanisa sio uzuri tu wa majengo, sio marumaru, sio nini, ni kusema pia maovu. Unaposikia falme zilizokuwepo zamani, ukiwasikia wakina Meshach na Abednego walirushwa, walikuwa wanapingana na tawala za kidhalimu za kiserikali kama tulizonazo, kwamba zile tawala za wafalme sio tawala tofauti na hizi tunazoishi nazo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa Mungu lazima utambue mang'ana kanoka nyokere na uyafate. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Kwa ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kuwaomba tuiombee hii Tarime, na tunapokaa kanisani tujadili masuala ya uhai wa watu. Hii dunia, mtu mmoja tu anatosha kubadili dunia. Mtu mmoja tu. Ukiona gari hiyo, huo sio uumbaji wa Mungu. Ukiona nyumba, ukiona TV, huu sio uumbaji wa Mungu. Mungu alivyotuumba sisi binadamu, ametuumba kwa aina ya special sana.
Akaweka vitu vyote hivyo kwenye akili ya binadamu. Ndio maana anatuelekeza tusome sana. Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache ende. Kwa hiyo Mungu anataka tukitumia elimu tuvumbue vitu alivyoweka kichwani kwetu. Neno la Mungu pia linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa ni elimu. Kwa hiyo hiyo gari imeumbwa na binadamu. Hizi TV zimeumbwa na binadamu. Vyombo tunavyozungumzia, hebu fikiria mtu aliyekaa akavumbua akasema atatengeneza kitu, mtu akikaa mle kinaweza kutembea naye. Fikiria ndege. Na sio watu wengi wanaoumba hivyo vitu. Ni mtu mmoja tu anazaliwa hata kutoka Rozana hapa. Kumbe basi tunaweza kumpa mtoto elimu wa hapa Rozana akaenda kuwa ndio anavumbua dawa ya ukimwi na anaokoa dunia nzima. Si kama mnanielewa. Msifikiri kwamba watu hao wanaofanya vitu hivyo ni watu special sana. Kumbe tukiwa na watoto waliosoma, umeona mwaraweza kuimokera gukura Rozana hano, yeye ndio akawa mwokozi wa dunia nzima kwa kutengeneza kitu ambacho kitaokoa hata watu wanaougua sukari. Kwa hiyo tunaposikia mtu anauawa, mimi moyo wangu unasononeka sana, kwa sababu huyu mtu unayemuua inawezekana ndio mtu ambaye angekuja kutuzalia mtu ambaye angeleta suluhu kubwa kwenye dunia. Kwa hiyo nimeona nije niwaunge mkono Father. Mimi sio mbunge kwa sasa, na mimi nashukuru kwamba najua watu wengine wanapenda waalikwe na watu wengi. Mimi nimechangia shilingi milioni 3.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.